Bwana, siku zote huwa nakuletea zile story ambazo zina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Cha kufanya ni kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe chini ya video yako, itakuwa poa sana. Tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2019 ndiko ambako harusi ya Harmonize ilifanyika maeneo ya Serena Hotel, na harusi ambayo ilileta maswali mengi sana kwa mashabiki pamoja na watu ambao wanafuatilia muziki wa Bongo Flava, na akaleta maswali mengi sana kuhusiana na Harmonize na WCB hawajaonekana kwenye harusi yake ambayo alifungia maeneo ya Serena na mpenzi wake Sara. Maswali yalikuwa ni mengi sana. Swali la kwanza ni kwamba kwa nini WCB hawajaonekana, na pia kwa nini Harmonize ameweza kufanya design kama ameweza kufanya siri na hakuweza kutangaza. Na kitu kingine ni kwamba Harmonize hakualika masupastar wenzie, yani wasanii wenzie kabisa, na watu ambao walitokea pale ama walihudhuria ni ndugu zake wa damu kabisa, ndio ambapo alifanya harusi hiyo. Pia inasemekana kwamba hata watu wa kawaida hawakuruhusiwa kuingia kwenye sherehe hiyo ama harusi hiyo ya Harmonize, na kutoka pale WCB hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa tayari kuelezea ni kitu gani ambacho kinaendelea, kwamba hawakualikwa au walialikwa, kwamba wakaupotezea tu mwaliko ambao Harmonize ameweza kuwapa WCB. Hilo ndio lilikuwa swali kubwa la watu ambao walikuwa wanajiuliza. Ila leo kupitia interview ambayo meneja wa pale WCB Mkubwa Fella ameweza kufafanua kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya WCB pamoja na Harmonize, na ameweza kutusanua vitu vingi ambavyo sisi tulikuwa tunajiuliza na kwaje WCB hawajaweza kufika kwenye harusi ya Harmonize, na ukiangalia kwamba wale ni watu pekee ambao wameweza kumtambulisha Harmonize kwenye game hadi leo tunamuona Harmonize ameweza kusimama mwenyewe. Amesema kwamba yeye binafsi kwamba harusi ya Harmonize ndo kwanza aliona tu kwenye mitandao kwamba Harmonize ameweza kufunga harusi pamoja na mpenzi wake Sara. Taarifa za kwamba Harmonize ameoa ama amefunga harusi hakuwa nazo kabisa. Yaani kifupi kwamba hakupewa mwaliko wowote na hakuambiwa na mtu wowote kwamba Harmonize ameweza kuoa ama anaelekea kuoa, na ameweza tu kuona kwenye Insta na kuona kwamba Harmonize ameweza kuoa, ila taarifa zaidi hakupata kwamba Harmonize ameweza kuoa na ameweza kutoa kadi za mwaliko pale WCB. Kwa hiyo kifupi ni kwamba Harmonize hakuna mtu ambaye alimwalika kwenye harusi yake kutoka pale WCB. Huo ndio kweli ambao ametuweza kutusanua meneja Mkubwa Fella ambaye pia alikuwa anafanya kazi na Harmonize pale WCB, ila kwa sasa Harmonize ameweza kumove pale na kufanya mambo yake, na pia ameweza kutusanua kwamba Harmonize amependa ambacho amekifanya, kwamba ameweza kufuata sheria za kuvunja mkataba pale kiamani kabisa, kwamba ameheshimu wale watu ambao wameweza kumtoa hadi leo Harmonize tunamuona kabisa ameweza kusimama mwenyewe, na ameweza kusema kwamba kitendo ambacho amekifanya Harmonize kwamba kuondoka kwa amani pale kimeleta picha mzuri kwao, pia kusema kwamba Harmonize hata akishindwa game ikimshinda anaweza karudi na kuambia wazee wake ambao wale mameneja ambao wanaiongoza WCB na kujua watafanyaje. Watu wengi unajua walikuwa wanajiuliza kwamba kama Harmonize ameweza kuondoka WCB na Mkubwa Fella na Babu Tale hawajaongea chochote, basi itakuwa wamekunja. Hivyo ndio watu wengi walijua kwamba Babu Tale na Mkubwa Fella wamekunja, sababu watu ambao wanakunjaga na wanajionyesha hadharani kabisa kwamba wamechukia ama hawajapenda kitu hicho, basi Mkubwa Fella na Babu Tale ndio watu wa kwanza kujionyesha. Ila kuhusiana na Harmonize kuondoka WCB, basi wao wameweza kufurahia na hawajakunja kabisa, na wamesema kwamba hata kama Harmonize ameweza kuoa na hawajaalikwa, hawezi kumlaumu kabisa, hajui ni mipango gani ambayo amepanga. Na kama hivi stories zinavyoanza kusemekana kwamba Harmonize hajaoa, kwamba ile siku alikuwa na shoot video yake. Kwa hiyo kama alikuwa na shoot video, hakuna haja ya kualika watu kwamba video tu ameshoot na sio harusi.